Naitwa Annoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za Injili,
God can resurrect your vision?
Unaamini ya kwamba Bwana anaweza akarudisha
nikiwa Mombasa, Kenya. Leo nimekutana na jambo la kipekee katika ibada ya leo.
Do you believe that God can restore the dryness in your life?
Unaamini ya kwamba Bwana anaweza akaondoa ukavu ndani ya
Nimepewa bendera
Do
maisha
mtumishi wa Mungu
you
yako?
kutoka Marekani, ni Pastor
believe that God can pour out His Holy Spirit?
Unaamini ya kwamba Bwana anaweza akamimina Roho
Donna, ni mhubiri mkubwa mkubwa
Do you believe that
wake?
sana duniani, anazunguka mataifa mbalimbali.
God can raise you from where you are?
Hatujawahi kuonana, hata alikuwa hajui jina langu, lakini
Unaamini ya kwamba Bwana anaweza akakuinua kutoka mahali ulipo?
He said to the Lord,
aliposimama Yesu akamwambia aniite,
Anamwambia Bwana,
"O Lord God, you know."
na akanipa hii bendera, akaniambia
wewe Bwana unajua.
And then God said to him,
nakukaribisha Amerika, milango ya kuja Marekani imefunguka.
Na Bwana akasema naye tena,
Na mdogo wangu hapa mwimbaji
"Hear my humble cry.
sikia kilio changu
namleta, anaenda hewani
Lord, as
kinyenyekevu.
sio muda mrefu, namlea,
we gather together at the altar today,
Bwana, tunapokusanyika kwa
mpokeeni wachungaji.
I'm
Baba, naomba mpokee
madhabahu
asking you, help pass us by.
mwanangu huyu, ni mwimbaji anaanza, nimefanya naye nyimbo, anaenda
ninakuuliza
Don't pass us by in Mombasa.
kuimbia, yuko tayari muda wowote.
usitupite Mombasa.
No matter how many times you've come to this altar
Mshike, mfundishe, muonye, anataka kufika mbali.
Haijalishi mara ngapi umekuja
Asante sana,
and you've gone
madhabahuni
nashukuru.
out and you found yourself dry.
Asanteni waandishi, Mungu awabariki sana.
unaenda